Mbele yako hapa, afu mwisho wa siku ikaja kutokea la kutokea, ikawa ndivyo sivyo, ikawa tofauti tena.
Okay, inamaanisha kwamba na wewe tayari umeshaingiwa na ile tamaa ya kwenda kuolewa na yule dada.
Amna tamaa ipo mwanangu, njaa kali, lakini tamaa da, tamaa mwanangu hapana. Sasa utaenda kumtambulishaje kwa wazazi? We ni mme mke?
Okay, dada amekuwa na majibu ya shiti, maana tumekuwa jirani, unaweza ukatudokeza hizo kwa sirisiri.
Mi biashara sizijui. Yaani ndo ninachosema kwamba hela hatujui amezipata wapi, na yani yeye matumizi kwake kila siku ni sherehe hivyo. Yaani wao kila siku kutumia mawa.
Tena katika online TV leo tupo nyumbani kwa Bro yule yule ambaye ni jirani na yule dada ambaye ameoa wale jamaa wawili. Lakini kabla yote usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. E bwana bro, mambo vipi?
Fresh fresh blaza.
Ah, bro, nimekukuta hapa umechili, upo taratibu na nimekuta katika vazi lile lile la siku zote. Vipi lakini?
Life blaza, si unajua usawa huu mwanangu. Si unajua.
Na kwa nini sasa hadi siku hii nikuje? Kwa nini unapenda kujifunga kitambaa mdomoni?
Mimi nimekwambia ndio hivyo, maisha magumu hivi. Unajua hela ina ushawishi, kwa hiyo anaweza akakuona mwisho wa siku akaja akakushawishi ukashawishika. Hatujui wale walishawishika kwa nini, kwa sababu wale ni washikaji zetu kama sisi. Kwa hiyo sijui hivyo kwamba walishawishika kwa nini. Kwa hiyo anaweza akakuona hivyo akaja akakushawishi.
Na wale washikaji kwamba mnashindaga nao wote kijiweni kila siku.
Yaani ni washikaji ambao walikuwa na misimamo yao na nini mkikanda hivyo. Sasa hatujui kwamba mtu anakuwa na misimamo mbele za watu au na mimi naweza nikawa na msimamo mbele yako hapa, afu mwisho wa siku ikaja kutokea la kutokea, ikawa ndivyo sivyo, ikawa tofauti tena.
Okay, inamaanisha kwamba na wewe tayari umeshaingiwa na ile tamaa ya kwenda kuolewa na yule dada.
Amna tamaa ipo mwanangu, njaa kali, lakini tamaa da, tamaa mwanangu hapana. Sasa utaenda kumtambulishaje kwa wazazi? We ni mme mke?
Okay, dada amekuwa na majibu ya shiti, maana tumekuwa tukimhoji kuhusiana na hiyo issue ya kuwaoa wale jamaa wawili, amekuwa na majibu ya kejeli sana. Labda wewe unalizungumziaje hili sasa?
Yaani hapo ndo utapojua kama pesa, yani hela, jeuri ya pesa, yani anaonekana na jeuri kwamba hawezi akamfanya chochote na nini hivyo. Yani pale kinachojibu ni hela. Yani ndo wanapokuja kuamini kama pesa ni shetani. Sasa kikubwa ambacho wenye kijiji wengine hawaelewi kwamba hela anazipata wapi?
Na labda yaani hela anazipata wapi? Sasa ndo kwako tumekuja, we kama jirani unaweza ukatudokeza labda hela anazitoa wapi?
Yaani kwenye kutoa hela, unajua mwanangu, hela mwanangu hatujui kama anapata katika chanzo halali au chanzo haramu. Lakini sasa tunapokuja kudauti kwamba ingekuwa ni chanzo halali, kwamba vile anavyovifanya sio vitendo halali. Ingekuwa ni chanzo halali angevifanya vitu vya halali.
Unavyosema kitendo sio halali, nahitaji unifafanulie vizuri, labda ni kitendo kipi ambacho sio halali?
Blaza, labda sijui, kwa sababu wanawake wengine wamekuwa na michepuko mingi, hawataki kuhalalisha kwamba wameolewa na watu wangapi. Labda yeye tofauti yake ni kwamba amewaoa wote, ameweka ndani, ingawa wapo wengine. Sasa kwa kitendo cha ujasiri wa kuwaoa na kuwaweka ndani, da, inaleta ukakasi kidogo yani.
Labda before, yani kabla yeye hajaoa wale vijana, alikuwa anakaa peke yake vile vile katika ule mjengo?
Yani alikuja tu, alikuwa ametoka tu, amesafiri tu akarudi, tukakuta hivyo magari na nini hivyo, kaoa vijana wawili.
Okay, sisi tulikuwa tukijaribu kumhoji kwamba labda anajihusisha na chama cha Freemason. Labda wewe hili uweze kawa labda una fununu kidogo kama jirani.
Mwanangu, hiyo Freemason tumekuwa tukiongea. Tunajua hapa mtaani sometime mtu akifanikiwa kidogo tunakuwa tunasema labda Freemason ni nini. Hakuna mtu anayejua. Kwa sababu hakuna hata mmoja atakayejisema mimi ni Freemason nimepata hela. Ukiona hivyo huyo ni tapeli, anataka akupige tu hela. Kwa sababu sasa hicho chama kimekuwa cha kufikirika. Sasa mimi siwezi nikasemea ni Freemason wakati Freemason siujui.
Okay, sasa yeye tukiwa tunamhoji anakwambia pia ana biashara zake. Labda wewe kama jirani unaweza ukatudokeza hizo kwa sirisiri.
Mimi biashara sizijui. Yaani ndo ninachosema kwamba hela hatujui amezipata wapi, na yani yeye matumizi kwake kila siku ni sherehe hivyo. Yaani wao kila siku kutumia mawaini manini hivyo, yani kwao kila siku ni sherehe. Hatujui hela anapata wapi, muda wa kutafuta ni saa ngapi. Ukienda muda wote pale wale waume zake utakuta mwingine anamtengeneza nywele, mwingine anamsuka. Yaani wale jamaa wamejifunza mpaka kusuka yani. Mwingine hadi anasuka hadi kusuka. Inatuumiza kinoma.
Sasa na wewe bro, kwa nini usichukulie hiyo kama opportunity angalau wewe ukawa unamfuta tu uso?
We hapana. Yaani mimi ni bora tu akanipe kama nitaenda kuomba dili, kama dili la kufanya chochote, kusafisha safisha maeneo, kukatakata nyasi fresh, ila kuolewa hapana mzee.
Sawa, lakini sasa bro, mbele ya hela, yani kwa life sasa hizi ilivyo gumu, wewe ukubali.
Sasa ndo hapo atakuja kutokea hata mwanaume mwenzio aseme ya kuoa utakubali kwa sababu ya life gumu. Yaani ukiendekeza life gumu, inabidi ukomae mwanangu, ufanye upate kitu ambacho mwanaume imeandikwa kabisa mwanaume atakula kwa jasho. Kwa wanakuambia hivi kwamba hata Mungu alivyokuwa Adamu na Eva walivyokosa, walivyotenda dhambi, Mungu aliilani ardhi Kwamba ardhi ililaaniwa, mwanaume atatafuta kwa jasho, kwamba atamtafutia mwanamke, sio mwanamke amtafutie mwanaume. Sasa igeuke leo hii mimi nitafutiwa, we haipo.
Lakini ukiangalia saizi kuna hiyo issue ya 50 to 50, 50 kwa 50 ambayo ipo katika hata nchi za India. Vipi sasa? Kwa sababu kwa Bongo tusishangae sana kuhusu swala hili.
Kwani tunarudi kwenye maandiko matakatifu ambayo ni Biblia na Qur'ani. Hayo mambo yalikuwepo kwamba 50 to 50 hayo yamekuja lini? Hao ni kuempower women, wanataka mwanaume awe, mwanamke awe na nguvu sawa na nani?
Na mwanaume.
Na mwanaume, ambapo mwanaume atashushwa, kwamba atashushwa kutokana na mwanamke. Wewe leo hii mpige mkeo afu mkeo aende dawati la jinsia. Akienda kule atapokelewa, yani kama dhifu, wewe una makosa hata kama ana makosa yeye. Kwa hiyo vile vitu ni mipango ya shetani. Hiyo yote ni mipango ya shetani, lakini kwa mtu ambaye ameshika imani sidhani kama anaweza karuhusu 50-50.
Okay, sasa wewe labda unazungumziaje kwa yeye dada, yaani unamzungumziaje?
Yaani yeye mimi namzungumzia, mimi kwa kitendo ambacho amekifanya, mimi siwezi kazungumzia yeye ni mchawi, yeye ni nini, sijui kwa sababu sijui kapata wapi hela, utafutaji wa hela upo mwingi. Mimi ninachokizungumzia kitendo cha kuoa wanaume wawili. Yaani kitendo hicho kikweli anadhalilisha wanaume, anatuzalisha wanaume pia anazalisha wanawake, kwa sababu hata wanawake wanaojitambua wenye msimamo hawezi kumuunga mkono.
Lakini sisi wanaume kuoa zaidi ya wanawake watano hatuzalishi wanawake.
Sisi tulikuwa hivyo kwamba wafalme wote unakuta anaoa wanawake mpaka 100 na kitu. Ukiangalia wae yule mkoa alioa wanawake 70 na kitu. Ukiangalia yani sisi tunaruhusiwa, lakini sio mwana, siongelei kwa yani wanaoniangalia wasinifikirie vibaya. Kwamba najua na wao watakuwa hata hiyo 50-50 haijafikia kwamba mwanamke aoe mwanaume. Haipo hiyo, kwamba hata kwenye 50-50 haipo. Kwa hiyo sidhani hicho kama ipo sahihi, yupo sahihi, hayupo sahihi hata kidogo.
Kwa hiyo kama wewe unazungumzia kwamba hayupo sahihi, je, sasa nakuuliza swali za kizushi, labda hapa saizi imetokea nafasi mbili. Kaja mama wa kiutu uzima anataka uwe mfanyakazi wa ndani, na kwa yule dada uende ukakae naye, yani akuoe, wewe uko upande gani?
Mimi nitaenda kufanya kazi nipate hela. Nitaenda kufanya kazi nipate hela kwa sababu mimi nimeandikiwa ni kutafuta, nitaenda kutafuta nipate hela, lakini mimi siwezi kalishwa na mwanaume. Ndio maana hata mwanaume akitolewa out na mwanamke huwa anakuwa anaona aibu, yani anajisikia vibaya, anaumia moyoni, kwa nini mwanamke anilipie mimi?
Lakini sasa sasa hizi mambo tumeambiana kwamba ni kusaidia.
Hapana, sio kusaidiana kivyo. Hivyo wewe hujaiona kwamba labda wapo wanaotazama wata comment hapo kusema kwamba hujawahi kuona mnafanya kazi moja, mwanamke na mwanaume wanafanya kazi hii moja. Kipato kamzidi mwanamke, kamzidi mwanaume, lakini mwanaume ndo anatoa matumizi, anatoa kila kitu. Kwamba imeshaeleweka hivyo kwamba mwanaume ni kumtunza mwanamke. Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba ni haki sawa kwamba mwanamke naye afikie kutonani kuoa mwanaume. Hapa.
Sasa hapo bro, tunarudi kwenye upande wa upendo, labda ni upendo wa mwanamke yeye,
Upendo wa mwanamke kufanyaje?
kwamba kumkusaidia wewe mwanaume,
Wapo, mbona wanawake wapo wengi sana ambao wanakuwa na hela afu anampa mwanaume akalipe mali. Yaani anampa hela, anakupa wewe hela uende ukalipe mali. Ila uonekane wewe umelipa, sio aje kwako akulipie mali hapa.
na wewe pale utaonekana kwamba zile gari unamiliki wewe, ili mradi umekubali kuolewa na yule dada.
Kwani zile kadi mmeona kadi zimeandikwa magari majina ya nani? Mna hakika zimeandikwa yale majina ya wale wanaume?
Sisi hilo hatujui. Sasa wewe kama jirani ndo tudokeze.
Yaani sasa ndio hivyo, kama unaendesha gari haina kadi yako, sasa hapo umepewa umefanyaje? Yaani hapo inakuwa tu kwamba yaani kama tu umepewa, kwa sababu gari kama umeazimwa tu kwamba gari nimekuazima utumie, lakini kama kadi sio jina lako ndio hivyo. Kwa labda siku mtavoenda kuwafanyia tena interview mkawaulize waonyeshe kadi za magari.
E bwana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Asanteni mpaka wakati mwingine.